Guys, na karibu sana katika channel yetu ya Moh Kelvo TV. Kama kawaida, kama you subscribe, ensure you subscribe, you click the red button to see more stories. Anyway, the name is always for more stories. Leo tumefanikiwa kupata guy from Kakamega, Spoiler Man. Yeah, leo nimemleta huku kwa shamba yetu. Nataka kujua mengi kuhusu hizi shamba zetu tumekuwa tukiadvertise huko kwa mitandao. Yeah, ukoaje lakini?
Yes, niko fresh kabisa.
Yeah,
As Moh Kelvo amesema, I'm the original copy from Kakamega County, the spoiler one.
the spoiler man.
Yeah, niko fresh kabisa.
Yeah,
Sa leo nimekutembelea kwa shughuli kidogo.
yeah.
Mimi kwangu natafuta mahali pa kujenga na nimeona uko na kiwanja kubwa sana. You have so many plots.
Yeah, niko na plot. As you can see, unaona hizi zote kufika huko. Hizo ni plot zetu. Zingine tumeuzia watu wamejenga, unaona pale. Hawa ni watu wamejenga. As you can see, this is one of the building tumejenga latest. As you can see, iko tu poa.
Looks nice. Na iko sawa kabisa.
So nilipata ujumbe yangu, niliona umeni DM pale Instagram na YouTube nikaona umecomment hapo about these land zetu. So nikaona umependezwa. So I just wanted to nisikie on your own side venye unataka sasa.
Sasa kwangu kwa sasa hivi niko na hela za kujenga.
Uko na hela za kujenga.
Niko na hela za kujenga ilhali hazitoshi. Hizi hela naona nitakupea ninunue kiwanda.
La, yeah.
Kwanza sijui unauza aje?
Eka tunauza 516,000 eka moja 50 by 100 tuna 516,000. Yeah. Like si unajua 50 by 100 venye inatoshana.
Ah,
Tunakupatia tu place kama hii, ukitaka unaweza fence, yeah, for the security purpose. Lakini hapa zinakwanga tu na title, kila kitu utapata.
sasa nikuulize swali bosi.
Yeah.
Kwa saizi nikiangalia hela zenye mi niko nazo ni kama hazitoshi. Sijui kama mnaweza nisaidia kujenga juu unaenda mahali unapata unaweza nunua kiwanda alafu wanakusaidia kujenga alafu sijui nini.
Oh, kujenga. Kujenga.
Nyinyi mko aje?
Ya hapa hapa after ukinunua tu tuseme tu umenunua umeanza kama 50 by 100, like tuseme like hii building iko hapa. Unaweza kuna cooperative bank unaweza inategemea ile bank unatumia. Kuna cooperative bank wanakuja wanakujengea. Tuseme wanaangalianga hiyo building si ni 50 by 100, wanaangalia kama how worth it is, iko worth how, then ile pesa uko nayo, tunaenda tunaangalia assets zenye uko nazo, tunaangalia kama uko na asset like for more than 10 million, tunaweza kujengea nyumba tukitumia cooperative bank na kujengea nyumba tunamaliza, alafu after tuseme itakuwa yetu but some part itakuwa tu yako. Like ukianza kukodisha like rent tunachukua 90% ama 80%, it depends. Tuseme unalipa like 5 years, so tuseme hii nyumba kama hii iko na 50 vacants, tuseme 50 vacants na rent ni ya 7000, si ndio? Rent ikiwa 7000, tuseme 57,000 hiyo ni per month na ni 50 7 times 50 hiyo ni more than 350,000 per month.
7 times 50, yeah, 350,000. Yeah.
Tuseme hii nyumba ni ya 40 million, 40 million utazilipa like 5 years.
Yeah.
Ukilipa hizi after 5 years, tukishachukua pesa yetu yenye tutakuwa tunakata like 80% yetu, tukishaichukua nini for that period of time, nyumba inakuwa yako officially, yeah, na land ni yako na uko very safe. Sisi tunatumia cooperative bank, tunakujengea, tunakuwa tu sawa. Na pia hiyo bank yetu pia unaweza at that time ukianza kupata kama uko na do unaweza pia unaweza chukua loan ya gari at a very cheap price. Tuko na hadi Subaru, tuko na 2V8, ina depend. Hata Land Cruiser Prado tuko nazo zote kwa Cooperative Bank. Ukienda pale Thika utazipata hapo hiyo Cooperative Bank, tunakupea loan, unalipa tu polepole venye tu tunaona tu assets zako ziko worthy. Yeah. Na nakuassure, unaona land kama hii Most of the people, unaona the guy there yenye amejenga pale, si mwenye alinunuanga hapo. Alinunuanga, tulimuuzianga na 250,000 na yeye akakuja kuiuza na 516,000. Unaona hiyo ni after period of 6 months inaongeza inaongeza, yeah, ina increase ni pesa.
Iko na increment.
Kwa hivyo kuna advantage ya kununua plot zetu, zina increase. Like saa hizi nimekwambia ni 516,000.
516,000.
Next tuseme next after 3 months itakuwa 1 million. Yeah, that is what I can tell you for now.
So nimeona
Na pia unaweza lisha, unaona, as you can see, ni venye mang'ombe.
Even I can do farming there.
Yeah.
Yeah.
You can do farming, unaweza lima. Unaona maji. Yeah, as you can see land yetu huku. Unaona tu nyasi venye ni ya green, unaweza lima tu boga, it depends. Unajua ukiwa na capital like 100,000 na ukuje upande boga hapa like cabbage. Hiyo inakupea profit ya tuseme umepanda, ulikuwa na capital ya 100,000. Alafu unakuja output, unakuja unapata output ya 500,000. Hapo uko na faida ya 400,000.
Hiyo ni faida mzuri kabisa.
400,000. Yeah. Na at least hapo unaweza anza biashara kubwa like kuna biashara mingi unaweza fungua, tuseme umeniambia unafanya kazi gani? Unafanya
Mimi ni mkulima mkubwa sana.
wewe ni mkulima.
Na mkubwa sana.
Unaweza panda boga hapa, as you can see, hadi ukiguza hapa hii ni maji. Huku kuna maji, kuna maji maji. Pia unaweza lisha ng'ombe huku, unaona nyasi iko tu sawa. Ehe. Pia it depends in nini. Tunauzanga vitu variable. Unaweza kuwa unaona pale nini? Ile ni tank ilikuwa pale.
Pale hivyo.
Yeah, ni tank. Kuna jamaa nini tulikujanga but nilikuwa nimemkodisha. Kumkodisha kalima like one month. Ah, nini? Alilima like 6 months cabbage hapa pale pale, unaona kuna nyasi. Akapata hiyo, alikuwa na input ya aliwekanga capital ya 100,000, akatoa 500,000. Sasa akapata 400,000, akanunua, alinunuanga plot. Kuna place ingine huko mbali, land ingine nilimuuzia pale plot, akajenga plot. Unaona ile plot iko huko mwisho, alienda kujenga plot hapo. Alilima akapata pesa ya kukodisha. Sisi tulimkodisha na only 100,000, but after kupata do akatununulia plot iko pale, unaona iko mwisho. Sahii anaendelea kujenga, sahii ako too stable. Yaani nakwambia vitu ya hapa, mambo ni kuchemka hapa, eh, usichelewe, eh.
So inamaanisha mambo iko hapa mazuri. Inamaanisha nisichelewe, nilikuwa nalala kazi.
So sisi tunaweza kuuzia tu hii land na bei tu iko tu sawa. Tuko na title deeds, kila kitu. We are legit, we are not scammers. Sisi si mascammer. As you can see, hizi building ni zetu, zingine tumeuzia tu watu huku, as you can see. So it's upon you. How do you see? So we conclude, tuone imekubamba ama haijakubamba.
Mimi kwangu mwenzangu naona shamba imenibamba, iko sawa. Nitapatiana pesa zenye niko nazo, nichukue uwanja, alafu venye umesema kwa saizi sina pesa za kujenga, itabidi
Utatembelea hiyo nini cooperative bank.
nitatembelea Cooperative Bank that you work in. Umesema iko Thika, Nairobi, Juja.
No, hata Juja.
So ni fill hizo form, nianze ujenzi, mnianzie ujenzi. Pia mimi nikuwe kaa nyinyi.
Yeah.
Nimefurahia sana.
Anyway guys, as you can yeah, karibu sana.
Nimeshukuru mwenzangu.
You are always welcome.
Sana sana.
Tukipata client mwingine unaweza muinform, mwambie tuko na land tunauza at a very cheap price, 516,000 an acre. So I'm glad to meet you. So let tunaweza patana siku ingine ukuje tunakufanyia hiyo nini building kama una pesa.
Sawa, wacha mimi wacha.
Umesema as you can see tuko na cooperative bank, you can work with us. Yeah.
Nimeshukuru sana. Wacha nichukue gari niende haraka before mvua ianze, niepe hiyo jam.
Yeah, fit. Oh, ah, fit, fit.
Haya, pamoja.
Yeah, anyway guys, thank you for watching this. Ensure kama uko na mtu ako na anataka nyumba kujengewa, anataka ploti, Just inform her ama him. We have a lot of plots. Thank you for watching. Let meet next time.